Mugo wa Wairimu, daktari bandia wa masuala ya uzazi anayeripotiwa kuwabaka wagonjwa wake, hatimaye ameshtakiwa hii leo baada ya kutiwa mbaroni siku kadhaa. Mugo amekabiliwa na tuhuma za ubakaji na vile vile kuwapa wagonjwa dawa za kupoteza fahamu, miongoni mwa makosa mengine 10. Agnes Penda na maelezo zaidi.
James Mugo Ndichu anayefahamika na wengi kama Mugo wa Wairimu, daktari bandia anayedaiwa kuwabaka wagonjwa wake, hatimaye amefikishwa mahakamani jijini Nairobi na kushtakiwa kwa makosa kadhaa ukiwemo ubakaji. Aidha, jamaa huyo pia ameshtakiwa kwa kosa la kuwapa wagonjwa wake dawa za kulala bila idhini yao na vile vile kuendesha kliniki bila kibali. Mugo wa Wairimu alikanusha madai hayo mbele ya hakimu mkuu Daniel Ogembo. Upande wa mashtaka umeiomba mahakama kumzuilia Mugo wa Wairimu kwa hofu kuwa huenda akatoroka nchini.
Your Honor, the prosecution submits that the accused person is a flight risk. Your Honor, the accused person was aware that he was a subject of investigation in early September and that he had committed numerous offenses against various complainants, but he went into hiding.
Lakini wakili wake Cliff Ombeta amemtetea kuwa hawezi kuondoka nchini Kenya. Ombeta amesema kuwa mteja wake kunyimwa dhamana ni kukiuka haki zake.
Once an accused person has been presented in court, it is his right, and this is the Bill of Rights, it is his right for him to be released on bond. The only reason would be if the prosecution can present you with what we call compelling reasons.
Lakini mahakama imesita kumwachilia na kuagiza azuiliwe hadi Jumatatu ambapo inatarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo atapewa dhamana au la. Awali Mugo wa Wairimu alizuiliwa kwa wiki moja ili kuruhusu uchunguzi kufanyiwa madai kuwa amewapa wagonjwa wake dawa za kupoteza fahamu kabla ya kuwabaka. Maafisa wa polisi walikuwa wamesema hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuendesha kesi hiyo. Wairimu alitiwa nguvuni baada ya sakata anazohusika kupeperushwa kwenye runinga kuu nchini na baadaye kanda za video kusambazwa mtandaoni zikionyeshwa akimbaka mgonjwa wake katika kliniki yake iliyoko eneo la Githurai 44. Agnes Penda, KTN Leo.